Mahusiano ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady bado yapo vizuri, na hivi karibuni kuna jambo ambalo Netflix wameliandaa na humo ndani kutakuwa kuna Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Hivyo Watanzania pamoja na mashabiki mbalimbali wana shauku kubwa kuona ndani ya hilo jambo kuna nini kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, kwa sababu humo ndani kuna vitu vingi ambavyo Diamond amefunguka, lakini pia Zari amefunguka. Hivyo tuna hamu kweli kweli kujua kuna nini ambacho kinaendelea. Lakini pia sasa hivi Zari hayupo single. Zari alikuwa single mwaka jana, lakini sasa hivi mwaka huu 2022 Zari ameanza vizuri kabisa. Ameanza yupo katika mahusiano na huyu kijana ambaye ametoka Uganda, ni raia wa Uganda na anaongea Kiganda sometimes akiwa na Zari na vitu kama hivyo, wanaongea lugha ya nyumbani kabisa. Sasa hivi Zari yupo serious sana na huyu jamaa, na kama ambavyo unajua amekuwa akimposti sana picha pamoja na video mbalimbali, na watu wanajiuliza huyu kijana anaishi wapi. Lakini upande wa Diamond Platnumz hatujajua yupo katika mahusiano au la, kwa sababu mara ya mwisho kulikuwa kuna fununu za kusema kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wapo katika mahusiano ya kimapenzi, lakini mpaka sasa hivi imeonekana kama hawataki kuweka hili jambo wazi. Sasa kuna jambo ambalo linaendelea moja kwa moja kutoka nyumbani kwa Zari the Boss Lady South Africa. Jana ilikuwa ni siku ya Jumapili, na kama ambavyo unajua Zari watoto wake wengi ni Wakristo. Zari ana watoto watano, watatu ambao walizaa na Ivan ni watoto wa Kristo, na mara nyingi siku za Jumapili wanaenda kanisani vizuri tu. Sasa kama ambavyo unajua watoto wawili wa Zari the Boss Lady ambapo kuna Tiffah na Nillan wale ni Waislamu, lakini Zari akienda kanisani hawezi kuacha Nillan pamoja na Tiffah nyumbani, inakuwa sio vizuri, hivyo anaamua kwenda nao kanisani. Sasa jana kuna picha ambazo Tiffah pamoja na Nillan wamepiga, na hizi picha ameposti mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri, mama Diamond Platnumz anampenda sana Zari na anapenda sana watoto wa Zari, hivyo mara nyingi sana amekuwa akiposti picha za Nillan na Tiffah kuzidi wajukuu wote wale wa Diamond, kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa hizi picha zimeleta gumzo pale chini, watu wanasema mbona watoto wanaenda kanisani na wewe bibi kama bibi umewafumbia macho, umemfumbia Zari macho, haujaongea neno lolote kuhusiana na watoto wa Kiislamu kuingia kanisani. Hili jambo limekuwa likiongelewa mara nyingi sana. Kama unakumbuka vizuri kipindi kile mwaka jana, mwaka juzi, Zari alikuwa anaposti picha mbalimbali yupo kanisani na anaposti video akionyesha kwamba Tiffah na Nillan pia wameenda kanisani. Hili jambo limekuwa likiongelewa mara nyingi sana, na inasemekana kwamba sio vizuri kwa mtoto mdogo kuchanganya dini, kwenda mara msikitini mara kanisani na vitu kama hivyo, inakuwa sio vizuri. Hivyo watu wamemwomba Zari aweze kuwa na msimamo kuhusiana na watoto wake, lakini pia watu mashabiki mbalimbali wameiomba familia ya Diamond Platnumz waweze kuchukua hatua yoyote kuhusiana na hili jambo, waweze kuongea neno lolote kuhusiana na wajukuu wao kuhudhuria kanisani, kwa sababu inaonekana sio jambo la kawaida, inaonekana sio jambo ambalo itabidi liweze kuendelea kila siku. Hivyo kama ni kanisani basi ijulikane wanaenda kanisani, lakini pia kama ni msikitini basi ijulikane kwamba watoto hawa ni Waislamu. Ila kubadili huku na huku, watu wanasema kwamba hili jambo halipendezi na sio vizuri kwa mtoto mdogo, kwa sababu linamchanganya, hajui haende wapi. Sasa hapo chini kuna comment mbalimbali, na wewe ninakuomba hapo chini uweze ukaandika comment yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya watoto Diamond Platnumz kuhudhuria kanisani, na unahisi malezi haya yapoje kwa upande wako? Unahisi Diamond Platnumz afanyaje ili aweze kurekebisha issue nzima? Lakini pia Zari kama mama ambaye mara nyingi sana anakuwa na hawa watoto, unahisi afanyaje? Asante sana, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Utanisamehe na hali ya mafua na vitu kama hivyo, basi hapo chini tukutane kwenye comments. Asante sana na nikutakie siku njema.